Hello.
Ni aje mzito?
Poa sana.
Hapa ni Radio Jambo. Tumepata message yako ya toboa siri. Ni wewe?
Ni mimi.
Haya, toboa hii siri.
Sasa mimi nafanya kazi ya kuweka CCTV kwa town. But kuna hii tenda ilikuwa imetoka ya job kwenda Ethiopia.
Job ya kwenda Ethiopia.
Hii mambo kazi tu ya kuweka CCTV.
Ukakataa kwenda.
Nilienda. Sasa ile shida ilikuwa tulienda huko tukafanya kazi, kazi kuisha. Then ile siku tulikuwa tunafaa kutoka,
Yeah.
sisi tulitoka tukarudi Nairobi vizuri, lakini bibi yangu kuna vile nilimwambia ati mimi bado kazi haijaisha.
So mulirudi Nairobi,
Sasa nilirudi Nairobi sasa kutoka Ethiopia.
lakini kazi haikuwa imeisha Ethiopia.
Ethiopia kazi tulimaliza,
Oh, mkamaliza kazi Ethiopia.
tukarudi Kenya sasa.
Oh, ukadanganya bibi yako kazi bado ni mingi Ethiopia. Ehe, endelea.
Sasa baada ya kumwambia hivyo, nilikuwa namwambia na mimi nilikuwa Nairobi already.
Uko Nairobi tayari na unamwambia uko Ethiopia kazi bado mingi.
Lakini nilikuwa na mpango wa kando huku Nairobi.
Ndugu, ulitoka Ethiopia badala ya kwenda kwako ukaenda kwa mpango wa kando.
Nilienda kwa mpango wa kando. Sasa ile shida ilikuwa nilimwambia nafaa kurudi Nairobi tarehe 10. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 3.
Tarehe 10 mwezi wa 3. Na ulikuwa umerudi Nairobi lini?
Nairobi nilikuwa nimekuja tarehe 6.
Tarehe 6. Na yeye ni mjanja, ukajipatia tu siku 4 ukirombo za na mpango.
Sasa baada ya hapo ile siku tulikuwa nilimwambia anafaa kuja tarehe 10 ikiwa kwa huyu msichana huyu mwenye nilikuwa na yeye mpango wa kando, tukaona breaking news
Aha. Aha.
kuwa ile ndege ilikuwa imetoka Ethiopia imeanguka na watu wamekufa wote.
Oh, hii ndege ya juzi. Oh, ilikuwa March tarehe 10. Hiyo.
Sasa
Aha.
mimi nilishindwa vile naweza mwambia juu already nilikuwa nimemwambia niko huko Ethiopia.
Aha.
Na sasa ile siku ilikuwa nafaa kuja ile ndege nilimwambia nimeingia imeanguka.
Aha.
Kwa hivyo wao walijua mimi pia nilikuwa kwa ile ndege na nilikufa. Sasa mambo ilikuwa hivyo, then sasa wakashughulika mambo na matanga
Aha.
na wakaenda wakazika mgomba wa ndizi kwetu. Sasa wanafaa kuzika mgomba wa ndizi kama mtu wao hajapatikana.
Hebu nikuulize.
Yeah.
Watu wenu washakuzika sasa?
Inasemekana walinizika, lakini mimi niko hai.
Ndugu. Sasa siri unataka itobokee nani? Mpango wako wa kando, bibi yako, watu wenu ama nani?
Sasa ile shida iko, mimi nataka niende nyumbani.
Au ushamalizana na mpango wa kando?
Sasa nataka nirudi nyumbani.
Hata yeye mwenyewe amekurelease.
Yeye ameniliza, nataka tu mimi nilimwambia narudi nyumbani sasa. But mimi mwenyewe nikatoka, lakini bado sijaenda nyumbani.
Sasa uko kwa mpango gani mahali uko?
Mahali niko sasa hivi nimerent tu nyumba yangu.
Aha.
Alafu ile namba nilikuwa nayo nikachange, kila kitu nikachange.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa naomba tu ushauri yani nilikuwa nataka tu nitobolee wazazi siri kama sikuwa nimekufa ndio niende,
Aha.
ama niende tu direct kwa wazazi juu mimi naogopa mahali niko sina amani, juu hata nikikaa hivi huwa naona tu machozi ikitoka nikikumbuka.
Sasa sana sana unataka utobolee wazazi ama bibi yako?
Nataka nitobolee bibi yangu juu wote wako nyumbani sasa.
Oh, hata bibi yako ako nyumbani na wazazi?
Juu vile vile walimaliza shughuli ya mazishi yangu, walikuwa wanazika, walipeleka vitu zote nyumbani. Sasa bibi yangu ako nyumbani.
Na watoto, mko na watoto?
Niko na watoto wawili.
Yaani sasa hata watoto wanajua baba ni marehemu wako kwa baba.
Wanajua, hata wote wanajua mimi nilishazikwa.
Wa. Haya, shikilia hapo Rasta.
Sawa sawa.
Wacha watu wa Radio Jambo wakupe mawaidha. Ujue kama utarudi nyumbani ama utabaki na mpango wa kando.
Sawa, nitashukuru.
Haya, shikilia tu hapo Ras.
Sawa.
Airi.